Na mfuatiliaji na mtazamaji wa Kanisa TV utume popote, ni mahujaji hawa tuko ndani ya hija ndani ya jimbo Katoliki la Geita, na hapa tupo katika parokia hii ya Nyantakubwa ambapo inapatikana jimbo Katoliki la Geita. Tumepokelewa na wenyeji hapa, naona baba paroko hapa yupo pamoja na kamati yake tendaji ya parokia. Mahujaji hapa wanashuka sasa kuelekea kwenye hii parokia Nyantakubwa kuja kujionea kinachoendelea hapa na kujifanya kujifunza zaidi. Lakini tumetoka katika uinjilishaji katika kituo kile cha hija cha Msalabani pale Nyamatongo. Sasa tunaingia hapa Nyantakubwa. Nyantakubwa ndo hii hapa. Nyantakubwa kwa maana yake ni kwamba ni sehemu ambayo ilikuwa na wanyama wakali wakubwa, ndio maana wakapewa hili jina linaitwa Nyantakubwa. Na hata sehemu hiyo ilikuwa haingiliki, kama unafahamu, wakiwa na wanyama wakali hapa ingiliki ovyo ovyo. Kwa hiyo mahujaji, kama mkoa mjui, nimewajuza na mimi. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo ni nzuri ya kihistoria. Kwa hiyo mahujaji, karibu sana eneo hili, basi tushiriki kinachoendelea eneo hili na tupate historia nyingine kutoka kwa wenyeji wetu. Wenyeji wetu tunashukuru sana.
Asante sana.
Ndio. Unaweza kujitambulisha, unaitwa nani?
Mimi naitwa Thomas J Kaswahili.
Ndio.
Ndio mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia Nyantakubwa.
Hongera sana mwenyekiti.
Asante sana, karibu.
Barikiwe sana mtumishi.
Naitwa Katekista Agustini Kabaya, mwenyekiti Umage parokia.
Hongera sana katekista mtumishi wetu.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Hongera sana. Mungu akubariki sana. Ehe. Hapa ndo inaitwa parokia ya Nyantakubwa.
Nyanta Kubwa, Nyanta Kubwa.
Mtakatifu nani somo wenu hapa?
Yesu Kristo Mfalme.
Yesu Kristo Mfalme.
Okay. Yesu Kristo Mfalme au Kristo Mfalme?
Yesu, parokia Yesu Kristo Mfalme.
Aha. Yesu Kristo Mfalme.
Na
Safi sana. Basi sisi tunashukuru. Ehe, labda una neno wa kuwakaribisha hapa wa mahujaji au tumetoka kule Msalabani, tumejifunza vingi kule, lakini tunaingia hapa pia.
sawa sawa.
Kuna kitu kingine cha kuongezea hapa wana mahujaji wajifunze?
Mimi kwanza cha kwanza kabisa ni ile shukrani tu ya kufikiwa na wageni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hizi taarifa tulizipata hivi majuzi kwamba tuna wageni kutoka Dar es Salaam.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi na sisi tukasema tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Ndio.
Na isitoshe mtu unapokuwa umepata wageni ni faraja.
Amina.
Naam.
Kwa hiyo hapa unawahakikishia wageni wajisikie wako nyumbani
Yaani hapa wajisikie wako nyumbani kabisa.
na vitu vya asili hapa watavipata vingi ikiwemo sato, ehe, na ile nini na sangara.
Yaani kila kitu, kila kitu. Naam, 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 naam. Na sangara.
Tutakula sana.
Yaani hakuna shida. Karibu sana.
Asante sana.
Bwana.
Basi mahujaji hapa leo mjisikie mko Mwanza, wale samaki wa Dar es Salaam mliokuwa mnakula wale, leo mnakula original wenyewe.
Tunakula fresh.
Yes. Mjisikie fahari uwepo wenu hapa. Karibu sana. Hapa nipo na wazee mbalimbali ambao tumeshiriki nao katika hija hii. Basi wanatushirikisha kuhusiana na hija hii tangu tumeanza mpaka sasa siku nzima ya leo. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Zakaria Ndalizi Ntirongwa kutoka parokia Kristo Mfalme Tabata. Tumekuja hija leo, ni siku ya kwanza, hija ya kwanza hapa Nyantakubwa ambayo iko jimbo la Geita, sehemu ya Sengerema. Tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya hija kwenye mlima panaitwa Nyabutongo Msalabani, ambapo hapo ndipo hija imekuwa ikifanyika. Watu wengi wamekuwa wakifurika katika eneo hilo kwenda kufanya hija. Tumeambiwa kwamba wanafikia karibu 8,000 wana hija ambao wameshafika katika eneo hilo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba tumeweza kupata historia kamili ya eneo hilo. Padri Pierre ndiye aliyekuwepo hapo, alianzisha hapo, lakini kwa bahati mbaya au nzuri hakuweza kujenga kanisa, lakini baadaye aliugua akafa, na baadaye kama tulivyoambiwa kwamba waliweka msalaba katika eneo lile ambalo alikuwa ameanza amekusanya mawe ili kwa ajili ya kujenga kanisa. Baada ya hapo ule msalaba, walikuja watu wasiokuwa na nia njema wakabeba ule msalaba, lakini baadaye walifanya upelelezi, wakaja akapata kipande kilichobaki, wakarudi tena wakasimika pale. Lakini kuna msalaba mkubwa ambao upo pale kwa ajili ya kwenda kupata nguvu ya uponyaji, kwa ajili ya ufumbuzi wa matatizo mbalimbali ambayo binadamu tunayo. Kwa hiyo katika hija hii tumefanikiwa sana kuweza kufika katika jimbo hili la Geita, sehemu ya Sengerema, na hapa ni Nyantakubwa ambapo tuko parokiani hapa. Kuna shule wamefanya kazi nyingi za maendeleo, kuna shule ya wasichana na wavulana. At least eneo hili kwamba ni kanisa la Kristo Mfalme.
Ambalo liko hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana, tumepata baraka mbalimbali na neema mbalimbali. Wenyeji wametukaribisha sana, wametukirimia, tunawashukuru.
Waalike ambao hawajaja kwenye hija kama hii unawaambiaje?
Basi kwa wale ambao hawajaja hija, hija maana yake ni kwamba unatoka sehemu unakwenda sehemu nyingine ambayo tayari jimbo au sehemu nyingine wameshaibariki ile sehemu hiyo kwa ajili ya kupata baraka. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu waje hija. Hija kuna nguvu ya uponyaji, hija kuna mafanikio, na kwenye hija kuna baraka mbalimbali. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina mzee wangu, hongera sana.
Asante.
Pembeni hapa kuna mama naye ameshiriki hija hii, mama lakini huyu ni bibi ameshiriki. Wewe kijana uko maeneo mbalimbali hujashiriki hija hii. Tazama uwepo wa mama huyu kaja huku kushiriki hija hii. Bibi, tambulisha jina lako, watu wakufahamu na umetoka parokia gani? Karibu.
Mimi naitwa Hilda Kasian Haule.
Ndio, umetoka parokia gani?
Bila homba, bila homba.
Nani
Na hicho kinachonguruma ni nini?
hapa Epifania.
Aha, Epifania pale Kijichi.
Pale kijiji.
Hongera sana. Unawaambiaje wazee wengine au watu wengine ambao wamekosa hija hii?
Naambia jitahidi siku ikiwepo waje na wao.
Waje wajifunze mengi.
Sana.
Hija ni sehemu ya sala.
Sawa sawa.
Na unapofanya hija unauishi vizuri Ukristo wako.
Kabisa.
Hongera sana kwa kushiriki na kuombea tena wakati mwingine uje tena. Hata kama sio hapa, hata sehemu nyingine.
Amina. Sawa sawa.
Hongera sana.
Asante mjukuu.
Haya, asante.
Sasa yule
Pembeni hapa yupo pia mzee kutoka kule Makongo. Ana machache kutushirikisha juu ya hija hii. Jitambulishe jina lako, watu wakufahamu.
kwa majina yangu najulikana kwa jina la Sebastian Tawenda Bahebe, mabano linalojulikana ko ninakoishi Machapati. Nimetokea parokia ya Bikira Maria Mama Rosari Takatifu Makongo Juu. Ndugu zangu, ukweli hija toka tulipoanzia Kimara ni vitu vingi mno nimevibeba. Nadhani nitakaporudi nitakuwa ni nguzo na mfano kwa watu wengine.
Amina.
Mpaka tumefikia hapa tulipo hapa shuleni Nyata Kubwa na huko kwingine tulikopitia ni mambo mengi mno. Mpaka tumekwenda, kuna padri mmoja wa kimisionari alijaribu, lakini hakufikia malengo yake, akawa amekufa bila kutimiza lengo lake. Na haya yote nadhani tunavuna vitu ambavyo vinaweza vikatusaidia baadaye tunakokwenda huko. Na ndugu zangu, nawaomba unapotuona au mtu unaposikia kaenda hija, ina maana kuna vitu vingi anakwenda kuvivuna kule na kukutana na mambo mengi ya kiroho ambayo huwezi kuamini. Leo na kesho unaweza ukakutana naye ukasema sio yeye. Kuna unyenyekevu, upole, utulivu na vitu kama msamaha. Hapa ndo kwa Mtakatifu Rita, ndo kitu cha kwanza alichokifanya wakati wa uhai wake. Kwa hiyo ndugu zangu, nisiendelee mengi, na waombeni karibuni kwa Mtakatifu Rita wa Kashia, mama wa maombezi, mama wa mambo yaliyoshindikana kwake yanawezekana. Karibuni sana na karibuni Makongo Juu katika parokia ya Maria Mtakatifu, mama wa Rosari Takatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Hongera sana. Huyu ni mmoja kati ya baba ambaye amekuja huku kufanya hii hija, ana furaha ya kutosha sana kwake kushiriki hija hii. Mungu akubariki sana. Na hii ni siku ya kwanza ya hija, na naamini jinsi tunavyoendelea tutavuna mambo mengi sana na tutatoa ushauri mwingi kuhusiana na watu kushiriki, lakini pia hasa vijana, maana naona vijana kidogo ni changamoto washiriki kwa wingi. Naamini ukirudi nyumbani ukawa balozi kwa vijana wako au hata kwa vijana pale parokiani, ili kuhakikisha wanashiriki hizi hija.
Amina, amina, amina. Na hata pale mtaani, na hata pale mtaani.
Yes, washiriki hizi hija ili wakue kiroho.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Hakuna jambo muhimu kama hili.
Yaani sasa hivi nitakuwa ni balozi.
Ndio.
Tena inawezekana nikawa balozi wa kwanza.
Hongera sana kutoka Makongo.
Amina, amina. Kutoka Makongo.
Ehe, mama kutoka Mavurunza, tuambie na wewe tushirikishe juu ya furaha yako na mwenendo mzima wa hija hii na leo siku ya kwanza.
Naitwa Caroline Chilikweli kutoka parokia ya Mavurunza, Bikira Maria Mkingiwa Dhambi Asili. Furaha yangu kwa siku ya leo nimekuja hija Maria Rita huku Mwanza mara ya kwanza, lakini nimefurahi sana. Hija ni nzuri, mambo mengi mazuri. Kwa hiyo furaha yangu kuhamasisha wanarita wengine waweze kuja, kwa sababu nimeona mambo mazuri yanafurahisha, yanapendeza.
Nimependezewa na hija, hija ni nzuri sana.
Hongera sana. Huyu ni kutoka parokia ile ya Mtakatifu au Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili pale Mavurunza. Ni parokia hii imetoa askofu hii. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Ni mmoja kati ya wana Rita ambaye hujaji tunaye huku. Basi kama una washauri wa mama wengine au dada vijana ambao wanakosa baraka kama hizi za hija, una nini cha kuambia?
Nashauri waweze kujiwekezea mapema pesa.
Ndiyo.
Kwa sababu Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili ndio palipoanzia utume huu wa Mtakatifu Rita wa Kashia.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo nitafurahi sana hata kama siku nyingine tutahudhuria, tutakuwa wengi zaidi.
Ndiyo. Ndiyo.
Nitakaporudi Mavurunza nitawahamasisha wenzangu tuanze kuweka pamoja pesa ili wote tuweze kushiriki, tushiriki kwa wingi zaidi. Hija ni nzuri sana, inapendeza.
Asante sana kutoka Mavurunza na kutushirikisha hii. Basi mimi nikushukuru sana kwa kufuatilia Kanisa TV na kuona matukio mbalimbali yanayojiri katika viwanja hivi vya hija au maeneo mbalimbali ya hija tutakayopita. Kati ya maeneo tutakayopita ni jimbo Katoliki la Geita ndo tupo sasa, na kesho tunaendelea jimbo kuu la Mwanza, tunaendelea na hija na tutaenda kule mlima Marimarita kule, lakini pia tutaenda na sehemu nyingine. Endelea kutufuatilia. Mimi naitwa Dominic Yaule, Kanisa TV. Asante sana.